Darubini Wikendi michezo inang'oa nanga kwa sasa. Mimi ni Art I Lemoka. Kenya imehifadhi taji ya Afrika ya riadha baada ya kujipatia jumla ya medali 10 za dhahabu katika makala ya 22 ya mashindano ya riadha ya Afrika mjini Saint Pierre, Mauritius. Mashindano hayo ya siku 5 yalifikia tamati leo huku Kenya ikijishindia jumla ya medali 23 zikiwemo 10 za dhahabu, 5 za fedha na 8 za shaba.
Katika baadhi ya mbio zilizoandaliwa leo, Emily Ngii na Samuel Gathimba walijishindia medali za dhahabu katika shindano la kutembea kilomita 20 mtawalia, huku Abel Kipsang, Jarinta Mwasia na Julius Yego pia kujishindia medali za dhahabu katika mbio za mita 1500, mita 800 na shindano la kurusha mkuki mtawalia.
Allez! Arrivée de ce 1500.
Sylvia Kemboi, Imali Maximila, Daniel Ebenyo na timu ya wanawake ya mbio za mita 400 kwa wanariadha wanne kupokezana kijiti walishinda medali ya fedha katika mbio zao mtawalia.
Aminatou.
Westman Muhobe na Karen Chebet walishinda medali za shaba katika mbio za mita 400 kuruka viunzi na mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji mtawalia.
Ensuite, on retrouve Mukobe.
Kenya ilihifadhi taji yake Afrika iliyoshinda mwaka 2018 mjini Asaba, ambapo Kenya ilinyakua jumla ya medali 19. Wakati huo huo, timu hiyo inatarajiwa kurejea nyumbani kesho asubuhi baada ya kuandikisha matokeo mema nchini Mauritius. Nora Mwangi nikiripotia Darubini Wikendi.